Unakimbizwa na kazi, kimbilia kwa Yesu. Unakimbizwa na mambo ya familia, kimbilia kwa Yesu. Watoto wanakukimbiza, kimbilia kwa Yesu. Yuko mume anakukimbiza, kimbilia kwa Yesu. Madeni yanakusonga, kimbia kwa Yesu. Unakimbizwa na magonjwa, Yesu anatosha. Katika kipindi hiki ambacho mataifa yanakimbizwa, ni saa ya kuutafuta uso wa Bwana. Na Biblia inasema ikiwa watu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza. Mambo haya yanapotupata yanatukumbusha neema iliyotolewa bure. Yanatukumbusha neema ambayo iko bure, imetolewa kwa wote. Rafiki yangu, inawezekana usife kwa korona, lakini ukafa kwa kitu kingine. Je, unafia ndani ya kimbilio? Je, unafia wapi? Unafia ndani ya mji wa makimbilio ama nje? Neema hii iliyotolewa bure ya thamani kubwa, lakini Yesu amekupa bure. Amekupa bure. Kwa nini usiipokee? Kwa nini ya makimbilio ambayo amewekwa hayalipiwi? Sio karantini hiyo, sio karantini. Makimbilio sio karantini. Karantini ni watu wanawekwa ili wapone, waangaliwe, alafu wakimaliza wanatoka zao. Huyo sio mji wa makimbilio. Mji wa makimbilio sio karantini. Mji wa makimbilio ni mahali salama. Mahali salama, mahali ambapo uko miguuni pake Yesu, maneno yake tamu, mahali palipo heri niwepo kila siku. Miguuni pake Yesu, hapa nafanya sala kwake, napewa uwezo, faraja na neema. Nipe Bwana nia yake ili ionekane nimekaa na Mwokozi aliye haki yangu.